Hii ni Heroes Success Story. Naitwa Johaness John, Success Coach. Leo tuna topic inasema hivi kwamba jinsi watu wanavyozifanya pesa ziwakimbie. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye ulikuwa na pesa, ulikuwa vizuri, au ulikuwa umeanza kuonesha hali fulani ya kuinuka kiuchumi, lakini ndani ya muda mfupi zile pesa zikaanza kupotea, hali ikaanza kuwa mbaya na maisha yako yakaanza kukosa mwelekeo. Maisha yako hapa duniani, usipoweza kujua baadhi ya siri, kujua baadhi ya mambo, kujua namna ya kujikwamua pale unapokaribia kuanguka shimoni, pale unapoelekea kufilisika, pale unapoanza kukosa nguvu ya kiuchumi, basi utashangaa kila wakati utakuwa ni mtu wa kulia, kila wakati utakuwa ni mtu wa kukata tamaa, kila wakati utakuwa ni mtu ambaye umechoka, umekata tamaa na unashindwa kupambana. Lakini leo nataka nikuoneshe ishara au mambo ambayo yamekuwa yakiwafanya watu pesa ziwakimbie mpaka leo wanalia na umaskini, kumbe mwanzoni walikuwa vizuri. Nataka nikuambie kwamba ukikosea mahesabu kwenye kutafuta pesa, unaweza ushangae zikukimbie hadi uanze kujuta, hivi kwa nini hichi kinatokea? Na ukishazipoteza unashangaa kila jitihada unayoiweka haileti matunda, haileti matokeo na haikufanyi kuwa mtu bora wa thamani na ambaye atafanikiwa. Sasa inawezekana hivi vitu vilikufanya uzidi kukosa pesa, vilikufanya pesa izidi kukimbia. Ukianza kuvirekebisha leo, na kupa uhakika ndani ya muda mfupi maisha yako yataanza kupanda thamani. Vitu hivyo ni vipi? Vitu vitano hivi hapa. Cha kwanza, inawezekana hujiamini kuwa unaweza kufanikiwa na kuwa mtu tajiri. Umekuwa mtu ambaye unafanya kazi sawa, unapambana sawa, lakini umefikia hatua umeshaanza kujidoubt, kujijengea wasiwasi kwamba hivi kweli nitapambana kweli, nitafanikiwa kweli? Haijalishi napambana hivi najituma, lakini mbona hakuna mwelekeo wote wa kuja kuwa mtu bora? Sasa kwa sababu ya kukata tamaa, ya kuhisi kwamba haujaumbika kuja kuwa na pesa nyingi, ile pesa ulionao unaanza kuitapanya, unaanza kuihonga, unaanza kuitumia vibaya, unaanza kuidharau, unaanza kutoifuatilia, kutoweka akiba, kutoweka malengo, kutotengeneza bajeti, kwa sababu umeshajidharau. Nataka leo nikwambie kwamba anza kujiona mtu ambaye utakuwa tajiri. Anza kujiona ni mtu ambaye utafanikiwa. Anza kujiona ni mtu ambaye utafika mbali na utakuwa mtu bora. Hata kama leo hauna kitu, lakini ule ufahamu, ile nguvu na ile ndoto na yale mawazo utakayoanza kujinenea ya kusema lazima nifanikiwe, na kupa uhakika hiyo ndo tiketi yako wewe kuanza kutokimbiwa na pesa. Lakini cha pili ni kutojua ni nini wafanye ili wajinusuru kwenye hali mbaya au hali ngumu ya kimaisha. Nataka nikuambie kwamba unapopitia changamoto ya kukosa hamasa, unapopitia changamoto ya kushindwa kupambana ili uzidi kuwa mtu bora, unapopata changamoto ya kukosa kufanikiwa, aidha ni kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, sio kipindi ambacho lazima usahau maisha yako, udharau maisha yako na ujikatie tamaa. Haijalishi umepitia hasara ngapi, haijalishi ni wangapi wanakuambia huwezi, haijalishi ni sauti ngapi zinakuambia ndani ya moyo wako zinakuambia wewe hujaumbika kwa sababu familia yako ni maskini. Leo nataka nikwambie una uwezo wa kutoka kwenye hali ngumu. Anza leo kusema mimi sijaumbika kuwa maskini. Anza leo kusema mimi sijaumbika kuwa mtu ambaye hatofanikiwa. Sema leo mimi sijaumbika kuwa mtu ambaye atakosa pesa. Nataka nikupe uhakika leo ukianza kujiamini, hakika utaanza kujinusuru kwenye hali ngumu ya kiuchumi. Lakini cha tatu, unashangaa kwamba wanahisi hakuna chochote wanachoweza kufanya na kikafanikiwa. Ulishawahi kuona watu ambao wamekata tamaa ya maisha yao? Ulishawahi kuona watu ambao wanajishusha thamani kila kukicha? Ulishawahi kuona watu ambao wameshajitamkia kwamba wao wamezaliwa kuwa maskini? Lakini leo nataka anza kubadilisha mtazamo wako. Anza leo kujiona kwamba chochote kile kilichoko hapa duniani kinawezekana. Lolote unalolihitaji kwenye maisha lina uwezo wa kufanikiwa. Nataka nikupe uhakika kwamba leo ukianza kujiona mtu anayeweza, hakuna jambo litakalokuwa gumu.
Watu waliofanikiwa mambo sio kusema wana akili, wana IQ kubwa kuliko ya kwako, ila wao walijitengenezea ujasiri, wakasimamia yale maneno, wakasimamia ule ujasiri, wakasimamia yale maamuzi, wakapigana nayo. Hata kama walipata dhoruba, lakini ile dhoruba haikuweza kuwavunja moyo. Walipambana, wakasimama, wakaanguka, wakasimama, mpaka leo wamefanikiwa, mpaka leo ni mabilionea, mpaka leo ni matajiri wakubwa, mpaka leo ni mamultimillionaire, mpaka leo ni matilionea wakubwa sana hapa duniani. Leo nataka nikwambie unaweza kila kitu, amini tu utafanikiwa. Lakini kitu cha nne ni kutojaribu na kutojituma kwenye maisha. Watu wengi wasiofanikiwa ni wale watu ambao wamekatia tamaa maisha yao, hawako tayari kujaribu kitu kipya, hawako tayari kujituma, wamechoka, wamekata tamaa. Wao wameshajiweka kwenye kundi ambalo limeumbika kuwa ni maskini, kuwa ni duni, kundi linaloonewa, kundi lisilo na mwelekeo, kundi litakalokufa kama watu wa kawaida. Lakini leo nataka nikwambie una nguvu ndani yako, ni ya tofauti kabisa na kawaida unaoijua. Ni una nguvu ndani yako. Leo ukianza kuitoa, watu watashangaa, dunia nzima itashangaa na kushika mdomo na kushangaa, hivi huyu alikuwa wapi? Kwa nini mpaka muda huu amechelewa? Nataka nikwambie unaweza kufanikisha jambo lolote leo ukiamua kufanya, leo ukiamua kubadili historia ya maisha yako. Lakini kitu cha tano ni hali ya kuridhika na kidogo walichonacho. Nataka nikwambie kwamba kwa nini pesa inakukimbia. Baada ya kufanya aidha ni biashara au kazi au huduma fulani, ukapata baadhi ya pesa, umekuwa ni mtu ambaye umeridhika na kile kidogo. Unasema sasa nimechumia juani, sasa nalia kivulini, sasa niumwagilie moyo, sasa ni enjoy maisha, sasa nile bata. Lakini nataka nikwambie hapa duniani sio sehemu ya kupumzika. Sehemu ya kupumzika ni pale unapoondoka kutoka kwenye hii dunia. Dunia hii inahitaji wapambanaji, dunia hii inahitaji watu wanaopigana, dunia hii inahitaji watu wasiochoka, wasiokata tamaa, wanaozidi kuongeza uchumi wao, wanaozidi kustawi usiku na mchana. Ukiona haupambanii maisha yako na umeridhika na kile kidogo ulichonacho, hata kile kidogo ulichonacho kitanyang'anywa, kitapelekwa na watu ambao wanapambana na kutafuta utajiri. Ndio maana lazima ujaribu kupiga picha ya watu matajiri. Utashangaa hata kile kidogo wanachokifanya watu maskini, yeye anakifanya. Kama ni kiberita anazalisha, kama ni bagia anatengeneza, kama ni pipa anatengeneza, kitu ambacho watu maskini au watu ambao wana pesa wangesema, ah, mimi ningefanya hiki, ningefanya hivi. Lakini kwa nini wale wana? Ndio maana nataka nikwambie, ukizidi kujiona chini, ukizidi kujiona mnyonge, ukizidi kujiona mtu ambaye hana thamani hapa duniani, watu wengine baadhi wataanza kuchukua hata kile ulichonacho, watakimiliki wao, na wao watazidi kufanikiwa, watazidi kustawi, watazidi kuwa watu wakuu, wewe ukizidi kunyongonyea na kufa maskini hapa duniani. Usikubali kuumia, usikubali kuteseka, usikubali kujiona mnyonge, usikubali kujidharau, usikubali kujidhalilisha, usikubali. Wewe una thamani, una nguvu, una uwezo ndani yako unaotaka ufanyie kazi leo. Nataka nikupe uhakika, ndani ya muda mfupi maisha yako yatabadilika, historia ya maisha yako itabadilika, uwezo wa nguvu zako utabadilika, na uchumi wako utabadilika, utazidi kupanda viwango na maisha yako yatakuwa ya thamani sana hapa duniani. Nataka nikwambie, historia ya maisha yako lazima vizazi na vizazi vikumbuke. Lakini leo ukiamua kufanya jambo kwenye maisha yako. Asante sana. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. Nataka mfanikiwe, nataka mfike mbali, nataka mwache historia ya kudumu hapa duniani. See you on the next lesson.